Serikali iko kazini, hatulali, tunaendelea kuhakikisha kwamba pale ambapo panahitajika rasilimali za aina yoyote ile, serikali inashirikiana na wadau katika ngazi husika kuhakikisha kwamba changamoto tunazitatua, na lengo letu kwa kweli ni kuzitatua kwa haraka inavyowezekana. Lakini pia tumekuwa na changamoto kwa wadhibiti ubora, na hawa wanapendwa kweli kweli na waheshimiwa mle bungeni, sikai mimi, kila anayechangia lazima azungumzie wadhibiti ubora. Kwa hiyo mojawapo ya changamoto ambayo wamekuwa wakiikabili ni kutoweza kuzifikia shule kutokana na ukosefu wa vyombo vya usafiri. Lakini pia zipo baadhi ya ofisi za udhibiti ubora ambazo hawana hata ofisi, wengine wanajibana sehemu ambazo kwa kweli mazingira sio rafiki. Kwa hiyo kama anavyosema, serikali iko kazini, inaendelea kutatua changamoto ambazo zinajitokeza. Kwa hiyo leo hii ni mojawapo ya tukio ambalo tunatatua changamoto za wadhibiti ubora wa shule, ambapo leo nitakabidhi magari 45 kwa ajili ya wadhibiti ubora wa shule. Lakini pia swala la ofisi, nitoe tu taarifa hapa kwamba serikali inajenga ofisi katika halmashauri 50 kwa ajili ya wadhibiti ubora wa shule. Kwa hiyo kama anavyosema hapa, kazi tu, tuko kazini kuhakikisha kwamba tunawawezesha ili na nyinyi muweze kutenda yale ambayo mnapaswa kuyatenda. Kwa hiyo tunafahamu kwamba matokeo mabora ya ujifunzaji yanategemea sana ufuatiliaji wa karibu wa mitaala ambayo inatolewa katika shule zetu. Lakini usimamizi huo na tathmini, kama ninavyosema, ilikuwa ni changamoto kutokana na ukosefu wa usafiri. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba tulianza na waratibu elimu kata, tukawakabidhi pikipiki, tena sio muda mrefu, ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 7, tumekabidhi pikipiki 2894 kwa ajili ya waratibu elimu kata kupita kwenye kata zao kuangalia changamoto zilizopo. Nimeona kwa mfano katika shule ya sekondari ya Jangwani ambayo imekuwa ya mwisho, shule ambayo serikali imewekeza sana, shule ambayo ni mojawapo ya shule kongwe ambazo zimefanyiwa ukarabati, lakini ni shule ambayo pia inapokea watoto wa kike wenye mahitaji maalumu. Na kwa maana hiyo tatizo kubwa pale unaliona kwa haraka haraka ni usimamizi, kwa sababu hata walimu ina walimu 87. Kwa hiyo huwezi ukasema ina shida ya walimu, vifaa inapata vifaa vya kutosha, tena vingine vya ziada hatusemi, lakini wakati mwingine unapoenda kwenye ziara wanakuwa wanakuambia mahitaji, unapelekea yale mahitaji yao. Kwa hiyo tuseme hata wamekuwa wakipata ziada ukilinganisha na mgao wa kawaida, lakini bado inakuwa ni shule ya mwisho. Kwa hiyo ndio maana nasema swala la usimamizi ni muhimu. Sasa hivi mengi yanasemwa kwamba walimu wengine walikuwa wanasaini wanaondoka, hawaingii darasani kufundisha, kwamba wanafunzi walikuwa wanaandika notes. Hivi mratibu elimu kata wa ile kata alikuwa wapi kuyajua yote hayo mpaka wanafunzi wao wa mwisho? Kwa hiyo sambamba na mabadiliko yanayofanyika, na nategemea pia hata wale viongozi ambao walikuwa wanatakiwa kusimamia pia nao wanatakiwa waulizwe walikuwa wapi, na wao pia wanapaswa kuwajibika, kwa sababu walipaswa kuyaona haya mapema. Hawa wanafunzi wameshafeli, wameshaenda nyumbani, sasa hata tunawasaidiaje? Kwa hiyo hatupendi masuala ya kunyoshiana vidole mambo yanapokwenda vibaya. Tunataka kila mmoja awajibike. Na waratibu elimu kata, hizi pikipiki zitawatokea puani. Yaani wewe una shule 5 tu umepewa na usafiri, unalipa posho ya madaraka shilingi 250,000 kila mwezi, alafu shule zako walimu wanakuwa wanaenda wafundishi, wewe upo tu. Hatutakubali hili jambo. Tutahakikisha kwamba wale ambao watekelezi wajibu wao basi tunawachukulia hatua zinazostahili. Ndugu washiriki, kwa hiyo tukio la leo ni mwendelezo wa mambo mazuri ambayo yamekuwa yakifanywa na rais wetu wa awamu ya 5. Yako mengi mimi siwezi kuyazungumzia katika sekta nyingine, lakini mmekuwa mkiona uzinduzi wa mambo mbalimbali muhimu. Juzi juzi tu hapa tumepokea ndege ambayo ni historia katika nchi yetu. Hatujawahi kuwa na ndege kubwa namna ile katika taifa letu la Tanzania tangu tumepata uhuru. Kwa hiyo haya tunayofanya leo ni mwendelezo wa kazi kubwa ya serikali ya awamu ya 5 ambayo imejidhatiti kwa dhati kabisa kuleta maendeleo na hasa kwa Watanzania ambao maeneo yao kidogo kimaendeleo yalikuwa yako nyuma. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba Magari ambayo naenda kuyakabidhi leo yataenda kutumika katika kufanya kazi za elimu na sio katika kubeba madawa ya kulevya na sio kubeba mambo ambayo hayakubaliki au yasije kugeuzwa sasa ikawa ndio gari binafsi la mdhibiti ubora wa wilaya. Haya ni magari kwa ajili ya ufuatiliaji wa elimu, na ninaagiza kwamba magari haya yasitumike kwa matumizi mengine yoyote tofauti na masuala ya elimu. Naomba hiyo izingatiwe sana. Na yeyote ambaye ataenda kinyume, kwanza kibarua chake kimeota nyasi tayari kitakuwa, lakini na hatua nyingine zitafuata kulingana na ni matumizi gani ambayo anayafanya. Na madereva mtakaokabidhiwa haya magari, haya magari ni moto, msije mkacheza nayo. Magari ni kwa ajili ya ufuatiliaji wa elimu. Kwa hiyo hata madereva wakati mwingine inawezekana sio bosi wako anakutuma, labda sasa amemaliza kazi kalipaki gari, wewe unaenda kwenye michepuko yako. Ole wenu hata madereva, mkifanya hivyo mtakiona cha mtema kuni. Kwa hiyo naomba kabisa mhakikishe kwamba magari haya yanaenda kutumika kufuatilia masuala ya elimu na si vinginevyo. Ndugu washiriki wa hafla hii, ninapokaribia kumaliza hotuba yangu, sina budi kuwakumbusha umuhimu wa kushirikiana na wadau wote katika kuleta maendeleo kwenye sekta ya elimu. Mara nyingi mambo yanapokuwa hayaendi vizuri, utasema ni wazazi walikuwa hawatimizi wajibu wao, ni walimu, ni viongozi wa kufuatilia na kadhalika. Kwa hiyo kitu ninachotaka kusema, mafanikio katika sekta ya elimu yanategemeana sana na ushirikiano wa wadau wote muhimu. Tukianza na mzazi, mzazi ni mdau mkubwa kuhakikisha kwamba anawezesha watoto kuwa na mahitaji yanayotakiwa shuleni. Serikali inatoa elimu bure, lakini katika utoaji wa elimu bure wazazi bado mnalo jukumu. Kwanza mna jukumu la kuhakikisha kwamba mnawapatia watoto wenu uniform, viandikia pamoja na nauli ya kufika shuleni, lakini pia na chakula cha mchana kwa wanafunzi ambao wanasoma katika shule za kutwa. Wanafunzi ambao wanagharimiwa chakula ni wale tu wanaosoma katika shule za bweni ambazo zimesajiliwa rasmi kama shule za bweni na Wizara ya Elimu. Lakini pia nitoe wito kwa wanafunzi kusoma kwa bidii, kuhakikisha kwamba wanapokuwa shuleni wasichanganye mambo. Huwezi ukatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wanafunzi wanapokuwa shuleni, na hasa katika shule za serikali, wanafunzi nidhamu yao inakuwa inalegalega. Niwaelekeze wakuu wa shule wote kuhakikisha mnazingatia zile sheria za shule na msione huruma kwa wanafunzi ambao wanakuwa wanakiuka hizo taratibu za shule. Mchukue hatua za kinidhamu kama ambavyo inatakiwa, kwa sababu serikali haitakuwa na huruma na nyie mnapokuwa mna mambo yenu hayaendi vizuri. Mnaona pale mkuu wa shule ya Jangwani tayari ameng'oka. Kwa hiyo serikali haitaonea huruma ninyi. Kwa hiyo msiwalee wanafunzi ambao wanakuwa na utovu wa nidhamu shuleni. Wanafunzi hawataki kuwa na simu shuleni, lakini bado wanafunzi wengi wameendelea kuwa na simu katika shule za serikali. Kwenye shule za binafsi wanakuwa wanazingatia sana, lakini kwenye shule za serikali niseme kwamba tunataka nidhamu kwenye shule za serikali. Hatutaki watu wafanye mambo ya ovyo ovyo kwenye shule za serikali. Kwa hiyo maafisa elimu, waratibu elimu kata, wadhibiti ubora, hakikisheni mnasimamia nidhamu shuleni. Shule za serikali haziwezi kuwa na matokeo mazuri kama wanafunzi hawawezi kuwa na nidhamu inayotakiwa. Lakini pia nitoe wito kwa walimu, hasa wakuu wa shule, hasa wakuu walimu wa taaluma, kusimamia taaluma shuleni, kuhakikisha kwamba walimu wanakuja shuleni kwa wakati, walimu wanaingia kwenye vipindi na wanafundisha. Walimu wasiingie madarasani kwenda kupiga hadithi na watoto. Kwa hiyo wadhibiti ubora ninawapa nyenzo za kuwawezesha kufikia kwenye shule karibu, na mnapofanya ufuatiliaji mjikite zaidi katika kuangalia taaluma. Ukaguzi wenu mwingi unakuwa unajikita zaidi kwenye miundombinu. Miundombinu ni muhimu, lakini taaluma ni muhimu zaidi. Nataka nione mnasimamia kwa karibu taaluma. Nataka nione mabadiliko makubwa katika shule zetu, kuanzia upande wa nidhamu, upande wa taaluma, na hata hayo mabadiliko yajitokeze, tuone shule zetu za serikali zinafanya vizuri hata katika matokeo ya kidato cha 4.
Shule za serikali zimekuwa zikifanya vizuri katika matokeo ya kidato cha sita. Tumeona shule ya sekondari ya Kibaha, Kisimiri pamoja na Mzumbe ziko pale katika 10 bora. Lakini kwenye upande wa shule za kidato cha nne bado shule za serikali zimekuwa hazifanyi vizuri. Nimeeleza mambo ambayo serikali imefanya na inaendelea kuyafanya kuhakikisha kwamba yale ambayo ni wajibu wa serikali unatimizwa. Kwa hiyo niagize kila mmoja ambaye amepewa jukumu la kusimamia elimu atimize wajibu wake. Kila mmoja akitimiza wajibu wake, nina hakika tutapata mafanikio makubwa katika hafla hii.